Mtazamaji wetu wa NYTV, ninaripoti kutoka Tabora Kaliua, na hapa nipo katika jimbo hili la Tabora Magharibi linalochungwa na Askofu Aloisi Mbawi, na leo huko uzinduzi wa jengo hili la kanisa la Jerusalem Temple Kaliua, ambapo askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa jengo hili. Nikusihi mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, nasi tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kile kitakachokuwa kikiendelea kutokea hapa Tabora Magharibi katika kanisa hili la Jerusalem Temple Kaliua lililoko Tabora Magharibi. Mimi ni mtangazaji wako Pascal William Nyamuyula. Mtazamaji wetu wa NYTV, tayari askofu mkuu pamoja na wenyeji wake akiambatana na askofu wa jimbo hili la Magharibi, kama unavyoweza kuona, wanakuja tayari kwa kukata utepe na kulizindua jengo hili la kanisa la Kaliua ambalo linapatikana katika jimbo hili la Tabora Magharibi. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, akiambatana na mwenyeji wake wa kanisa hili la Tabora Magharibi.
Naomba Baba Askofu uridhie askofu wa jimbo la Tabora Kaskazini aweze kufungua ibada hii. Karibu askofu.
Basi hebu twende tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako kubwa ambayo umetupa siku ya leo. Ni siku kwetu ya ajabu sana kwa sababu ya tukio lenyewe lilivyo kuu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa mipango, unatujua mwanzo wetu na mwisho wetu. Asante kwa sababu ya malengo ambayo Bwana Mungu ulioweka mioyoni mwa watumishi wako ndani ya kanisa lako zuri la Tanzania Assemblies of God. Ninasema asante kwa sababu ya neema hii. Hata leo tuko hapa na baba yetu Askofu Mkuu kwa ajili ya kazi njema kubwa ya kushangaza ambayo iko hapa leo. Nakushukuru. Amen.
Asante sana. Ibada yetu imefunguliwa na wakati huu niombe utulivu kwa muda mfupi kabisa, tutaimba wimbo wa taifa, wimbo wa taifa la Tanzania.
Heshima kubwa sasa kumkaribisha baba yetu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu wetu mkuu, ambaye sasa atakwenda kutuongoza kila jambo lililo mbele yetu kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu baba.
Amen. Naomba nia kwa bei ya mauti yake, hebu kuwa mtoto wake, kombolewa, kombo. Mama Askofu, mpe mama askofu. Kombolewa na damu ya Yesu. Ndugu zangu, Bwana asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya furaha sana ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, kwa dua nyingi na kwa sala nyingi. Hatimaye siku tuliyoingoja, siku tuliyoisubiri, Bwana ameifanya. Hebu tumtukuze Mungu kwa wema wake.
Tumekutanika kumwadhimisha Bwana kwa matendo makuu, na matendo makuu aliyoyafanya Mungu ni mengi, na moja kubwa sana ni hili tunalolishuhudia siku ya leo. Kwa siku hii ni ya furaha. Naomba Wanakaliua, Wanatabora na wa TAG wote tuwe na moyo wa furaha
Amen.
na ushiriki ibada hii kwa furaha na ushiriki ibada hii kwa shangwe, kwa sababu aliyoyatenda Bwana ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa sana.
Amen.
Tumemwona Mungu ametenda makubwa Kaliua, tumemwona Mungu ametenda makubwa Tabora yote, kanda yote ya magharibi na Tanzania nzima. Na wakati huu tutaimba beti ya pili, kukombolewa na furahi, halafu tutaendelea na kukata utepe wa kuzindua nyumba hii ya Mungu siku hii ya leo. Kukombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa imempendeza Mungu kupachagua mahali hapa na kuichagua nyumba hii kuwa nyumba yake ya ibada na kuwa nyumba yake ya sala. Na sasa nyumba hii imetengwa maalum na kutakaswa ili iwe kwa ajili ya Bwana na utukufu wake na ufalme wake na kwa heshima yake. Nasi leo kwa msingi huo tunamsihi Bwana tunapokata utepe na kuzindua nyumba hii kwamba macho ya Bwana yawepo hapa kwenye nyumba hii. Bwana afumbue macho yake kuiona nyumba hii na kuwaona watakatifu wa nyumba hii wakusanyikapo siku zote. Lakini pia tunamsihi Bwana kwamba sikio lake lifumbuke na lisikie vilio, dua, sala na maombi yaombwayo katika nyumba hii na kuleta majawabu ya watakatifu wote waombao kutoka hapa. Na kwa maneno hayo, kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, sasa tunakata utepe wa kuzindua nyumba hii ya Mungu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja.
Amen.
Imefunguliwa hapa pasibakie na kizuizi.
Haya maua ya uzinduzi kama kumbukumbu ya uzinduzi wa nyumba hii, tamkabidhi ua moja mchungaji jekundu hili, ua jingine mama mchungaji. Alafu mzee wa kanisa yuko wapi mmoja? Mzee kiongozi yuko wapi? Nimkabidhi. Ehe, mzee na wewe ua lako hili hapa. Amen. Najua taji imewekwa kuja ili ali niwepo, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Sasa tuta zindua jiwe hili la uzinduzi wa nyumba hii ya Mungu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Jiwe la msingi la uzinduzi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Jerusalem Temple. Sasa mimi nitabatiza Jerusalem Revival Temple, mlima wa nyumba ya Bwana Kaliua, limewekwa wakfu na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali tarehe 13 mwezi wa 5 2024 kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen. Baadaye mtaniletea kule niwe nazo, tutaandika kule ndani.
Kitambo atakuja
Waambie waandae funguo za jengo kule ndani. Kombolewa. Sasa kazi yetu kubwa hapa ni kufungua huu mlango rasmi ili nyumba hii ya Mungu iweze kutumiwa rasmi na kuingiwa rasmi kwa ajili ya kazi ya ibada, kwa ajili ya kazi ya utumishi, kwa ajili ya kazi ya ushirika, kwa ajili ya kazi ya kujenga mwili wa Kristo na kazi ya huduma itendeke, lakini kwa ajili ya kazi ya kuvuna na kutafuta kilichookoa au uinjilisti. Na kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu na mtumishi wa Injili, Sasa nafungua mlango huu wa nyumba hii ya Bwana rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Sasa hii nyumba ina maua mengi ya uzinduzi hapa, makubwa zaidi ya yale ya mwanzo. Kwa hiyo moja namkabidhi askofu, mchungaji kiongozi, na nyingine mama mchungaji.
Nje. Na vuta yote miwili kwa nje.
Kofi na vigelegele, tusikae, tuunganishe kuimba wimbo wa taifa tukiwa tumesimama. Karibuni.
Mungu
Makofi, makofi na vigelegele. Naomba tuketi.